CARTEL TV, hii imekuwa ni ile wiki baada ya derby, Kariokor derby. Hii ndio ile derby kubwa Tanzania, ambapo ilikuwa ni Young Africans wanaitwa watoto wa jangwani walipokuwa wanamenyana na Simba wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo Young Africans watoto wa jangwani walicharaza Simba bao 5-1. Na leo tumekuwa na shabiki sugu wa Young Africans ama watoto wa jangwani, Osman kwa jina mtani Ochu, ambaye ametuelezea historia ya Yanga na Simba na akasema hao ni watani. Kando na kuwa ma rivals, hao ni watani. Na amesema Young Africans ndio timu kubwa Tanzania, imetua vikombe mingi.
Naweza pitia chini.
Imetua vikombe mingi.
Naweza pitia chini.
Kwa sasa ni 29 na Simba wametua vikombe kama 23. Kwa hivyo Yanga ndio wanatamba. Na isitoshe rekodi ya Yanga Tanzania ndio iko bora. So leo mmepatiwa ile nitty-gritties na shabiki sugu wa Young Africans, watoto wa jangwani, Osman Ochu, ambao leo amekuwa akiporomosha maneno akiwa katika jiji kuu la Nairobi. Na next week same place tutakuwa na shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Pius. Ni hayo kwa sasa. Watch this clip, subscribe, share and comment. CARTEL TV leo tuko katika studio na tuko na shabiki sugu wa Yanga ama Young Africans. Kwa jina ya utani wanajulikana kama
Msikaji.
Ochu, Ochu.
kwa jina ya mtaani anajulikana kama Ochu. Osman, hebu salimia watu na introduce yourself to the show.
Habari zenu ndugu zangu, mashabiki wenzangu wa Yanga. Habari pia kwa mashabiki wenzangu wa Simba na wapenzi wa soka wote duniani na Tanzania kwa ujumla na East Africa.
Ochu ama Osman kwa jina ya mtaani, umeanza kushabikia klabu ya Yanga lini? Klabu ya Young Africans.
Sikumbuki nimeanza lini, lakini
Ama umezaliwa kama unaishabikia?
niko sure mimi nimekuwa nikiwa Yanga, yani sikuwahi kushabikia timu tofauti kwa Tanzania.
Na hii uhasimu ya Yanga na Simba, maanake wanatoka area moja inaitwa Kariokor, ilianza vipi? Nini sababu ya kuwa na hiyo rivalry?
Unajua hiyo huwa inatokea, lakini mimi nafikiri hii ya Simba na Yanga yenyewe imetokana kutokana hizi timu. Kwanza kabisa hapo zamani ilikuwa ni timu moja. So baada ya kuwa timu moja zilikuja baadaye zikajigawa, yani in short Simba ilitokea ndani ya Yanga.
Oh.
Sawa, so ilikuwa ni timu moja ikajigawa, ambapo hiyo timu iliyojigawa baadaye ilikuja kutengeneza timu inaitwa Summerland Sports Club.
Sio watu huko mizigo.
Yeah, Summerland.
Ndio nisukuma. Naweza kaa hapo.
So mimi nafikiri hiyo ndio uhasimu ulipoanzia. So kama nilivyokuambia, hapo ndo uhasimu ulipoanzia, ni kwamba hizo ilikuwa ni timu moja. Kama unavyojua timu ikiwa moja hapo zikijigawa.
Kama Manchester United na Man City.
Sasa sijui kuhusiana na Man City, lakini point yetu iko kwenye Yanga na Simba.
Iko wapi?
So nisingependa kuhama zaidi kwenda huko, lakini nimekuonyesha namna gani uhasimu wa hizo timu mbili zilipotokea na mpaka zilipokuja kufikia hapa leo.
Sisi ametuma 150.
Na hapa Afrika Mashariki Yanga na Simba huwa iko na fan base kubwa sana, na ikilinganishwa hapa Afrika mzima ni kama dabi ya top 10, top 10 kwa derbies.
Tano hivi ya top 10.
Ni nini huwa inafanya sasa inakuwa na msisimko mkubwa? Because kando na Yanga na Simba kuna timu zingine Tanzania kama kuna Azam, kuna Singida.
Mimi nafikiri kila nchi lazima inakuwa na dabi. Ya, kila nchi lazima inakuwa na dabi. So sababu za kuwa na dabi kwanza inatokanaga na fan. Mimi nafikiri fan ndio huwa wanapelekea nchi kuwa na dabi strong zaidi. Yeah, ni fan. So hata ukiangalia kwa Tanzania hakuna klabu ambayo ina fan wengi kuliko Simba na Yanga. Hakuna. Mimi nafikiri hata sijui kwa Kenya au kwa Uganda au kwa wapi, lakini sioni kama kuna klabu ambayo iko na mafani wengi kuliko kama waliokuwa na Simba na Yanga. Yeah, so mimi nafikiri hiyo.
So Yanga na Simba Afrika Mashariki ndio wanaongoza kwa mashabiki, because nikilinganisha na nchi yetu kama hapa Kenya, AFC na Gor Mahia. Tulikuwa katika ile mazungumzo ya timu za Afrika Mashariki na ile rivalry yao. Tumesema Simba na Yanga wako na a big following in East Africa, na tukiangalia katika Afrika mzima ni kama dabi zao ni top 10.
Ndio.
Ni wewe kama shabiki ule umezaliwa ndani ya Yanga, unaona ni nini unafanya tofauti na hizi nchi zingine za Afrika Mashariki kama Uganda na Kenya hivi? Maanake kama Kenya kuna FC na Leopards na Gor Mahia, lakini hiyo ni zamani. Siku hizi vile mafans wa Yanga na Simba wanajaza stadium si kama hizi timu za Afrika Mashariki kama Uganda na Kenya. Nini unaona mnafanya tofauti kama mashabiki?
Mimi nafikiri hapo ni swali gumu kidogo, lakini nafikiri umeuliza kitu gani ambacho tunafanya tofauti ambacho kinapelekea ile dabi kuwa kubwa tofauti na hii ya Gor Mahia na FC, si ndio?
Yes.
Na hapo siwezi jua jibu kamili, lakini ninachofikiri ni kwamba tu kwanza hizi timu za Simba na Yanga wao wako na mafani wengi zaidi kuliko mafani wa Gor na FC. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini sasa jambo lingine ambalo mimi nimejaribu kufuatilia hapa nimegundua ni mazingira ambayo sisi tuko nayo mashabiki, baina ya mashabiki kwa mashabiki. Yeah, so sisi, mimi naweza kuwa ni shabiki wa Simba, lakini tunapoenda kwenye game tunaenda njia moja, tunarudi njia moja.
Wamjua Simba?
Moja, tunarudi njia moja.
Nikuongezee mimi nikuongezee, mimi ni Yanga fahamu, lakini ndaongea Kiingereza, Kiswahili chanilemea.
Umeona? So sisi si wapinzani wa jadi kama watu ambavyo watu wanafikiria, ila sisi ni watani. Yaani Simba na Yanga ni watani wa jadi. Sawa?
Kariokor derby.
Au ni watani wa jadi, yaani ni watani. Ndio maana nakwambia si wapinzani, marafiki.
Marafiki.
Lakini tofauti yenu nyie si watani, nyie ni wapinzani.
Wapinzani.
Yeah, yani Gor na FC ni wapinzani. So sisi tuko na hizo zote mbili. Kwanza wale ni watani wetu, pia ni wapinzani.
Na Gor ni mashemegi, ni mashemegi Gor.
Sasa utagundua kama mashemeji huaga hawana matani. Mashemeji hawataniani. Huwezi taniana na shemeji yako.
Eh.
Yeah, lakini sisi
Unamjua Simba?
lakini sisi ni watani, na ndio maana umeona juzi tumeshinda bao 5, lakini leo tumefanya sherehe za kunywa supu, tumekaribisha watani zetu kuja Jangwani kunywa supu.
Tulia, kuna vitu sitaki tuonekane.
Hatuna tatizo kabisa na hilo. Yeah, so mimi naweza nikakufunga leo, Simba unaweza ukanifunga mimi leo, lakini kesho nikaja kwako Msimbazi na jezi yangu ya Yanga na nikakaa na tukapiga story, mkanitania, mkafanya mnachotaka.
Tulia Mandonga. Mandonga unaharibu, sitaki zile mabakuli zionekane.
Hiyo amani ipo hapo kati yetu.
Na sasa hii kombe la Afrika Mashariki kama Eastern Central, Yanga na Simba, manake sisi tukilelewa hiyo wakati hiyo kombe ilikuwa imeshika moto sana.
Acha ujinga, kuna boti kule, toa zile boti.
Tukajua Young Africans na Simba, lakini kuuliza Wakenya wengi sana, kuna vile wanaona Simba iko juu zaidi ya Yanga.
Zile bakuli zinaonekana.
Kwa hiyo tournament ya Eastern Central, Simba ilikuwa inatia fora sana hiyo wakati wetu. Na unaona baada ukiwa ni kama unaweza tabiri miaka kama 5 hivi, unaona Yanga ikiwa wapi?
They are not possible.
No, nataka nikurudishe hapo.
Katika
Hilo ni swali ulikuwa umeniuliza au ulikuwa unanielezea?
ni mchanganyiko maalum.
Ni swali au ulikuwa unanielezea?
Nilikuwa nakuuliza swali.
Mbona ukusubiri nijibu?
Sasa ndio jibu.
Ulikuwa umenipa chance ya kujibu.
Ndio sasa ndio maana tuko hapa.
Okay. Kombe la Eastern Central Africa ambalo mimi nafahamu lilikuwa linaitwa Kagame Cup. Sawa? Sijui kama ni hilo unazungumzia, lakini ndio mimi najua nafahamu kombe ni juzi, lakini si juzi kama unavyofikiria, ni zaidi ya ma 90s huko.
Kagame sasa ni juzi.
Sawa? So mimi nafahamu Kagame Cup ambalo pia kwa rekodi sisi tumechukua Kagame Cup mara 5 tangu Yanga ije.
Mandonga si waje.
Sijui kama Simba wamechukua zaidi ya mara 5.
Acha mchezo bana, angalia kule zile bakuli zinaonekana.
Sasa labda wewe uniambie ni kombe lipi ambalo wewe unazungumzia hilo la Eastern Central Africa, na kama Simba inatambulika Kenya, inatambulika kwa kuchukua mara ngapi hilo kombe? Wewe uniambie.
Nafikiri ni hapa ni kama kuna tofauti ya miaka ama umri.
Unafikiri au ndivyo ilivyo?
Hivyo ndio mambo ilivyo.
Wewe wakati wako ile ukiushabikia mpira ilikuwa inaitwa Kagame Cup.
Ndio.
Sisi tumelelewa kama inaitwa Eastern Central.
Okay, hiyo time Simba ilichukua hiyo kombe mara ngapi mpaka mkawa mnaitambua Simba?
Ndio the same same cup.
Nataka uniambie. Sababu kwa rekodi sioni kama Simba alichukua hilo kombe la Eastern Central Africa.
Simba ni kama
So wewe uniambie alichukua mara ngapi?
Simba nikienda katika kumbukumbu ni kama walichukua kombe mara tatu.
Mara tatu, uko sure?
Hiyo the 80s.
Mwaka gani na mwaka gani?
The 80s. The 80s.
Unazungumzia 80s.
Mimi nazungumzia 80s tukichungulia sana 90s. Sasa ndio nakwambia kuna tofauti ya miaka hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hawa mashabiki ambao wako hapa ambao wanashabikia Simba ni kwa sababu ya hiyo rekodi ya 80s?
Hapana, nimesema
Ni wewe umesema kwamba mashabiki wa Simba Wakenya wengi wanafahamu sana Simba kwa sababu ya rekodi ya lile kombe la Eastern Central.
unajua hata hapa Kenya wewe kama sasa mtu wa da hapa Kenya ni timu gani unaitambua wewe?
Mimi ni fan wa Gor.
Wewe ni fan wa Gor Mahia.
Yaani hiyo sianzi kwenda huku wala huku. Na mimi nimeanza kuijua Gor kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wetu walikuwa wanachezea Gor. Mfano kama golikipa wetu Nico Makunda alikuwa anabekea Gor Mahia. Yeah, so mimi ni fan wa Gor tangu nikiwa mdogo.
Haya, sasa kando na hayo Osman OCHU, Young Africans wamechukua taji mara mbili.
Ndio.
Hii kombe ya Afrika walikuwa performance yao ilikuwa vipi?
Makombe ya Afrika yako mengi, sijajua unazungumzia lipi.
Hii Club Champions.
Au Champions League.
Si unajua ukikuwa champions kwenyu unacheza hii Club Champions.
Ndio.
Kama leo kuna finali ya Mamelodi Sundowns.
Na usichanganye, hii ni ligi mpya, haihusiani na Champions League wala na CAF Confederation Cup.
Oh, basi ni kama nachanganyikiwa kidogo, lakini pia mambo ya hii ni Super League eh?
Inaitwa Super League.
Ndio.
Kuna hii Club Champions hii sana sana
Champions League ni ligi ambayo inakutanisha ma champions, mabingwa wa ligi.
wa Afrika, ligi wa Afrika.
Ya, mabingwa wa ligi ya ndani.
Yes.
So mfano kama Kenya, bingwa wa Kenya namba 1 na namba 2, Tanzania namba 1 namba 2, hivyo wanakuwa wanachukua. So ni ligi ya mabingwa.
Wanachukua namba moja peke yake.
Namba 1 na namba 2. Sababu kama sisi mwaka huu tuko Simba na Yanga. This season. Yeah, 1 na 2. Ila pia inaweza akaingia namba 1 peke yake.
Kama Kenya mara mingi nafikiri kwa vile hatujatia fora sana
Kenya mara nyingi huwa anaingia namba 1 peke yake.
namba moja peke yake.
Lakini sisi Tanzania huwa zinaingia timu 4 ambazo mbili zinaenda Champions League, mbili zinaenda CAF Confederation Cup.
Nafikiri hiyo labda nafikiri kwa vile kama hiyo ligi sasa imekuwa na umaarufu because nafikiri
Na mimi nafikiri nyie mnapeleka timu moja kwa sababu Gor, timu ambayo huwa inaenda Champions League haijawahi kufika hatua ya kusogeza timu nyingine. Kwa sababu kwa Tanzania timu ikifika robo huwa next season inaongezeka timu kwenye Champions League. So sisi kuna kipindi tulikuwa namba 2 lakini tulienda Champions League kwa sababu Simba alifika robo. Yeah. So kama sisi sasa hivi tumeenda Champions League tukiwa mabingwa wa ligi. Simba pia ameenda na kama namba 2 kwa sababu wao last waliishia robo. So kuishia robo ni nafasi ya kufanya timu kwenda mbio.
Hapo umenielewesha. Isitoshe sasa hii mechi ya juzi derby, Kariokor derby ilikuwa na msisimko mkubwa Tanzania mpaka hapa Kenya.
Ndio. Sana sana sana.
Hapa Kenya kuna mpaka baadhi ya mashabiki wa Yanga wale wa pale Gikomba wale wanauza manguo na nini. Nilipitia hapo nikasikia sasa kumekuwa na inaitwa ni mchecheto. Unajua Kiswahili pia mtafaruku.
Mtafaruku.
Unajua Kiswahili pia si lugha yangu, lakini utaniwia radhi.
Ya, hakuna shida.
Sasa inakuwaje mpaka mnashabikia Yanga home and away? Maanake pia hapa nasikia kulikuwa paka na majonzi kama ule ndugu yetu ule Pius alikuwa ameshikwa na
No, ni kama nilivyokuambia timu ikiwa kubwa inakuwa tu haina fans ndani ya nchi peke yake. So timu ikiwa kubwa, nini maana ya kuwa mkubwa? Kuwa mkubwa maana yake lazima uwe mkubwa ndani na nje. Ndio maana ya kitu kuwa kikubwa. Mimi huwezi niambia wewe ni mkubwa na haufahamiki nje ya Kenya. Yaani huwezi niambia wewe ni timu kubwa na nje ya Kenya huna fan.
Kweli yako.
Ndio maana kama uliangalia hiyo game kulikuwa na bendera ya Kenya pale, bendera ya Kenya, bendera za Burundi, bendera za UG. Yaani wale ni mafans ambao walikuwa wanasafiri kutoka hapo kwenda kuangalia hizo game.
Kweli yako.
Wale si wa Tanzania, ni wa Kenya, lakini wanapenda, ni mafan katika hizo timu za Simba na Yanga.
Wanapenda na sasa nikikuuliza Osman OCHU, message yako kwa mafans wa Yanga na Simba wale wako Tanzania itakuwa ni ipi kabla tufunge show, tukiwind up show?
Mimi kwanza kwa wanangu wa Yanga, kauli mbiu yetu ni ile ile, haiishi mpaka iishe kabisa. Ya, kauli mbiu yetu ni ile ile. Na kuhusu kwa wanangu wa Simba nawapa halo fine kwa sababu ya unajua Ball ni mchezo wa kupokezana. Yaani na ndio maana Waswahili wanasema kuwa makini sana unapokuwa kwenye nyakati za furaha, kwa sababu furaha huwa haidumu na huwa haichelewi kuja huzuni baada ya furaha. Sijui umenielewa? So sisi walitufungaga bao 5, walifurahi. Yaani hiyo ilikuwa kwenye rekodi zao mpaka ile kabla ya game. Sisi tulikuwa tuna huzuni, lakini walisahau kama furaha huwa haidumu milele. So juzi na sisi pia tuna furaha.
Mtoto hajamaliza. Mtoto amekula ugali mpaka amepotea, hata ajui anaenda wapi.
So sisi pia tunatakiwa tufurahi. Sisi pia inatakiwa tufurahi kwa huku tuna backup, kwa sababu tunajua lolote linaweza kutokea. Bado tuko nao hawa, nadhani ni mwezi wa pili hapo au watatu mwakani,
Kama ni pesa imekuja. Umeona wao
Shika na mnaenda kuanua saa ngapi?
game ya marudiano ya ligi. So obvious lazima watakuwa
nishaiandika
Mnabebana nao
wamejipanga, kwa sababu bado wana nafasi ya kusajili hata kwenye dirisha dogo.
hapana.
Mbona asaidiane
Sasa ukilinganisha Afrika kandanda, unaona ni nchi gani iko juu ya ingine?
Unakulana aje Mulisa na yake.
Kenya, Tanzania na Uganda, ni nchi gani iko juu?
Sawa bana, mimi hata kuna
National team sasa.
Anasema mwenyewe.
Wacha na vilabu sasa, national team. Ni gani unaona ni kama iko juu?
kuna
No, kwa national team kusema kweli nisikufiche, mimi nimebase sana kwa Yanga. Yani nimebase sana kwa Yanga.
Wewe ni shabiki wa klabu tu.
Yeah, no, si kama ni shabiki wa club tu. Yani mimi nimebase sana kwa Yanga kiasi kwamba sijui hata kama Kenya na Tanzania wameshawahi kucheza timu ya taifa, sijui.
Alicheza Cup of Nation ile ingine.
Yeah, so sijui. Yani afu ngoja nikwambie kitu kimoja, sisi timu zetu za taifa huwa hazifanyi vizuri. Kusemesha ukweli huwa hazifanyi vizuri. Si Tanzania, si Kenya, si Uganda. Huwa hazifanyi vizuri. So ukiniambia ipi ni best katika hizo, mimi siwezi jua. Siwezi jua ni ipi, ila sana nitaweka ushabiki kwa sababu siwezi kusema Kenya ipo juu mbele ya Tanzania, siwezi. Yeah, so mimi obvious nitakwambia tu Tanzania ipo juu kuliko Kenya. Nitakwambia Tanzania ipo juu kuliko UG. Hapo sasa nitaingiza sasa hiyo ushabiki.
Sasa huyu alikuwa ni shabiki sugu wa Yanga, Osman. Tulikuwa katika kikao baada ya Yanga kuicharaza Simba bao 5-1.
Hamsa.
Hiyo inaitwa wekundu wa Msimbazi walicharazwa na Yanga, watoto wa Jangwani.
Watoto wa jangwani.
Na leo tulikuwa katika ile longa longa baada ya mechi one week ago. Tukijipasha misuli tukingoja second leg. Ni hayo kwa sasa. Hii ni CARTEL TV, ukiwa hapo Dar, ukiwa hapo Kampala, Nairobi, subscribe, like and comment kwa channel yetu. Asante.